Bila wewe siwezi mama yangu. Mungu hata mdomo wako. Sema hata kitu mama yangu.
Lazima tumtoe, lazima akazikwe.
Ndio.
Itakuwa ni mhifadhi ndani.
Adui ya dunia.
Mtu alishakufa apewe haki yake na yeye. Kwa nini mnafanya mambo ya
Siwezi sema hadi zako ni za uongo.
Dada, kwani umeniacha mimi dada? Hapana, kwani umeniacha mimi? Dadangu ameteseka sana pale kitandani. Dadangu ameugua muda mrefu, mimi nitegemea angepona. Lakini kweli Mungu ameamua kunifanyia nini Mungu? Hapana. Kweli Mungu fundi. Hapana.
Bila wewe siwezi mama yangu. Mungu hata mdomo wako. Sema hata kitu mama yangu. Siwezi sema hadi zako ni za uongo. Mama, wewe ndio ulikuwa mama yangu, ulikuwa baba yangu, ulikuwa mapigo ya moyo wangu mama. Amka mama, amka. Mama, amka mama. Amka mama, amka mama. Mjomba, mama amki. Mama ongei mjomba.
Mjomba, mama atapona, mama atakuwa sawa. Naomba usilie, sawa? Nenda kacheza kwa rafiki yako Jaki, sawa? Naomba usije mpaka nije nikuchukue. Usilie basi, nyamaza, nyamaza, usilie. Dada, dada, kwa nini dada unafanya hivi dada?
Dada, hivi ni kweli ninachokiona? Hivi ni kweli umemwacha mwanao Mode? Hivi ni kweli dada umeniacha na mimi dada yangu? Mbona nahisi kama ndoto? Kwa nini lakini dada? Kwa nini? Sasa kwa nini umeniacha mimi mwenyewe dada yangu sasa? Huoni kwamba umenikosea? Umenikosea. Dada, usinifanyie hivi. Nini lakini?
Mode, una matatizo gani rafiki yangu?
Jaki, sina matatizo yoyote.
Mode, wewe ni rafiki yangu na unaonekana kabisa umetoka kulia. Hem, niambie umefanya nini? Mbona mimi vitu vyangu nakwambiaga?
Jaki, mamangu anaumwa sana. Leo ameshinda hata kuongea na mimi. Ndio mjomba akaniambia nije huku kwenu mpaka atakapokuja kunichukua mimi tuende nyumbani.
Usilie Mode rafiki yangu. Dadangu aliniambia mtu akiumwa unapomlilia ni uchuro. Na mimi naamini mama yako atapona, mjomba atampa dawa na atapona.
Jaki, tumuombe mama apone.
Basi rafiki yangu usilie. Ngoja nimalizie kazi, halafu tuombe kwa ajili ya mama, sawa?
Sawa.
Shemeji, wewe ni mwanaume na sioni sababu ya kuendelea kukuficha wala kukuzungusha kwa sababu umeoa kwetu. Hivyo sisi ni familia kwa sasa.
Ni kweli shemu, hilo lipo wazi. Kijiji chote wanajua kuwa sisi ni ndugu.
Shemeji, Mama Mode amefariki, hatupo naye tena. Tena amefariki mbele ya mikono yangu.
Da, aisee. Pole sana shemeji. Maskini dada Joyce. Ila ameteseka sana, tena sana. Pole sana shemeji yangu. Aisee. Pole sana shemeji yangu. Sasa ili limeshakuwa la kwetu wote, na wewe ndo umebakia kama kichwa cha familia. Je, tunaanzia wapi?
Shemeji, kwanza kabisa nikupe kazi. Hizi taarifa za kifo mkeo hana, hivyo naomba tumia ujasiri wako kumpelekea hizi taarifa. Naomba umuandae kabla hujampa hizi taarifa, maana kwa watoto wa kike taarifa kama hizi tena za msiba huwaga zinawashtua sana.
Usijali shemeji, nalijua hilo na nitakuwa makini nalo. Ingawa da najihisi kuzidi kuumia sana, haswa nikifikiria maisha atakayoishi Mode, maana bado ni mdogo. Atakuwa katika wakati gani kwa sasa?
Shemeji, dada Joy alikuwa ni zaidi ya dada kwetu, alikuwa ni kama mama, hasa ukizingatia upendo ambao alikuwa anatuonyesha. Moyo wangu unauma sana shemeji, naumia, naumia.
Naumia, naumia.
Najua hilo shemeji. Lazaro, tumshukuru Mungu kwa kila hatua. Wacha mimi niende nikafanye kazi ulionipa, maana muda unazidi kwenda. Kisha baadaye tujadili na kupanga jinsi ya mazishi yatavyokuwa.
Sawa shemeji.
Pole sana shemeji yangu.
Asante.
Pole.
Asante sana. Naomba unisaidie maji ya kunywa.
Sawa.
Asante mke wangu. Mke wangu, naomba usogea. Nakupenda sana mke wangu, na ninatamani kuliona tabasamu lako kila dakika, maana wewe ndio furaha yangu wakati wote.
Asante sana mume wangu. Unajua kazi yangu kubwa ni mimi kukufanya uwe na furaha. Nakupenda sana mume wangu.
Asante mke wangu, na ninadhani Mungu hajakosea kutukutanisha mimi na wewe. Na hapo ndio nakuja msemo kwamba kazi ya Mungu haina makosa, iwe kwenye furaha, iwe kwenye huzuni, tunatakiwa kumshukuru yeye kwa chochote kinachotufika.
Ni kweli mume wangu. Unajua siku zote Mungu hamnyimi mja wake. Nampa kile ambacho anastahili. Na mimi Mungu amenipa ambacho nastahili, ambaye ni wewe.
Ni kweli mke wangu. Sasa leo nilipita nyumbani kule kwenda kumjulia hali mama Mode, lakini kiukweli hali yake inazidi kuwa mbaya sana. Kwa hiyo mimi na shemeji Lazaro kuna watumishi tumewaalika waje kwa ajili ya maombi. Kama unavyojua mazingira pale nyumbani sio masafi sana, hivyo tumemhamisha pale mgonjwa kwa muda. Kwa hiyo wewe mke wangu, natakiwa uende ukafanye usafi, uweke mazingira vizuri, ili watumishi wakifika wapakute mazingira ni masafi. Na naamini watumishi wanakuja, lazima shemeji atapona, maana kiukweli anateseka sana, tena sana.
Hivi mume wangu, kuna kitu unanificha, si ndio? Dadangu amekufa. Hebu usinifanye mimi mtoto mdogo. Dadangu amekufa. Eh? Nakuuliza dadangu amekufa? Mume wangu niambie basi, dadangu amekufa, si ndio?
Mke wangu, ulisema Mungu amuonee mja wake, na kwa hili pia Mungu atuonee. Kulia kutapelekea kumkufuru yeye, kwani Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Pole sana mke wangu.
Hapana.
Jikaze, kazi ya Mungu haina makosa, hatuna la kufanya.
Dadangu hawezi kufa. Dadangu hawezi kuniacha mimi. Dada, hapana. Hapana mume wangu, hapana.
Najua una uchungu, mimi mwenyewe
Hapana. Kwani umeshindwa kumwokoa dadangu? Kwani umeshindwa kumwokoa shemeji yako? Kwa nini? Una nguvu nyingi sana. Una akili nyingi mume wangu. Na una maarifa pia. Kwa nini? Kwa nini umeshindwa kuokoa maisha ya shemeji yako? Kwa nini? Dada, kwa nini umeniacha mimi dada? Hapana, kwa nini umeniacha mimi? Dadangu ameteseka sana pale kitandani. Dadangu ameugua muda mrefu, mimi nitegemea angepona. Lakini kweli Mungu ameamua kunifanyia nini Mungu? Hapana. Kweli Mungu fundi. Hapana. Dada, mimi naachana mote, mimi nitamwambia nini mimi dadangu?
Hapana, mume wangu. Dadangu ndo alikuwa kama baba kwangu. Dadangu ndo alikuwa kama mama kwangu. Ameniacha mapenzi yote kama vile na ameniza kwa uchungu. Hapana, Mungu mama kunifanyia nini mimi? Kwani Mungu mama kunikatili mimi haraka hivi? Hapana. Hapana mume wangu, hapana.